Ninaposikia migogoro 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 kwenye maeneo ya serikali, huwa napata kichefuchefu cha haraka sana. Ambaye ulikwenda mwenyewe kuchukua mkopo, msipitize hata mwezi mmoja. Mimi sihitaji huko tufike, lakini tukiingia huko tutaumizana.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na wajasiriamali na mafundi wa karakana ya SIDO iliyopo manispaa ya Bukoba, ambapo anatumia fursa hiyo kutoa maagizo kwa wote waliochukua mikopo na mpaka sasa bado hawajairejesha.
Ile eneo lote inabidi libomolewe, na kwa sababu inabidi libomolewe, meneja wa SIDO anza kutafuta utaratibu wa namna tunavyoweza kuwapanga hawa watu tukibomoa. Kwa nini tunasema hivi? Hapa panahitaji sura ya mji. Sasa jamani, panahitaji sura ya nini? Ya mji. Na kwa sababu ni eneo la mkurugenzi, manake fedha zitakazojenga ni za nani? Za mkurugenzi. Kwa hiyo anzeni kujiweka kidogo kisaikolojia, kwa sababu naona eneo chafu na hapa ni lango la mji. Kwa utakapokuwa tumebomoa jengo hili, manake anzeni kujiandaa kidogo kwamba hiki alichoshauri manager wa SIDO manake ndicho ambacho mtafanyaje, itabidi tukitekeleze. Mara nyingi viwanda na duka la kuuzia huwa ni vitu viwili tofauti. Kuna ka showroom mahali, lakini production inafanyikia eneo jingine. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini jambo la pili pia ambalo nimeligundua, sielewi ni nani anachanganya, lakini nafikiri ni nyinyi na si serikali. Kuna mahali ni kama tunachanganya siasa na uchumi. Yaani kama vile kuna kasiasa na nini na uchumi. Hako na kanatokea wapi? Kama hivi mnavyosema mnahitaji leseni moja, si ndio? Sasa inapokuja kutokea, wewe inabidi ukue katika biashara zako, si ndio? Ni lini pesa wakati wote katika makuzi yako zitakuwa zinakaa kwenye akaunti moja? Wewe inabidi ukue kibiashara, akaunti iko kwenye mfuko mmoja. Wewe si inabidi uwe na akaunti au akaunti nayo mnayo pamoja. Lakini wewe peke yako kama mfanyabiashara hauna akaunti. Sasa kama huna akaunti unafanya kitu gani? Yaani hauna akaunti, hauna leseni, alafu unaamka asubuhi unakwenda wapi? Kufanya biashara, si ndio? Sasa unafanya biashara gani? Ni biashara gani sasa ambayo unafanya haina makuzi kama alivyosema wenzangu? Haina leseni, haina kitu gani? Mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nina leseni za biashara na ninalipa leseni za nini? Za biashara. Kwa hiyo ushauri wa haraka haraka ambao mnaweza mkapewa vizuri, kama kuna mtu anawaza kukua na kuja kujitegemea katika misingi ya kibiashara, si ndio? Anza kujiandaa, kata kaleseni kako, fungua akaunti yako, anza kubuni vizuri, pesa zinapatikana wapi? Mwisho wa siku mnakuwa vizuri. Si mmenielewa mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nilichokiona hapa leo, kwa kuwa tu nimekuja tu kujifunza kidogo, na kama nimekuja kujifunza kidogo, mimi nitapokea neno lenu kutoka kwenu lililonyoka, lakini na nyinyi mpokee neno kutoka kwangu lililofanyaje? Lililonyoka kama nini? Kama rula hivi, ili mwisho wa siku tu avoid migogoro. Kwa sababu mimi ninaposikia migogoro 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 kwenye maeneo ya serikali huwa napata kichefuchefu cha haraka sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa haraka wa kwanza, kama mmeitana na mkurugenzi mkakae, nendeni mkakae. Si mnaelewa mpaka hapo? Nendeni mkafanyaje? Mkakae, mkayamalize wenyewe. Yakiwashinda mimi najua tu yatapandisha hapa juu. Yakipanda hapa kwangu, mimi nakwenda, hebu nifungulie. Sheria inasemaje? Namba 1. Haya basi tutekeleze sheria. Mmeelewa ndugu zangu eh? Jamani, mmeelewa vizuri? Kwa hiyo tunavosimamia sheria, tusimamie vizuri sana sheria zetu. Kwani wewe kama una chumba hapa na unafanya kazi zako, unashindwa nini kwani kuingia wewe mkataba moja kwa moja kwenye hapa chumba chako? Si unaingia afu unakuwa na uhakika wa mwaka mzima, unakopa benki, unakuwa na uhakika unaingia mlango fulani, si ndio? Sasa hiyo ndio kinachofanyika. Maana yake mruhusu kila mmoja aweze kujitegemea, lakini kunakuwa kuna uongozi wa jumla. Sasa hii mara akaunti moja, hela sijui zimeingia, sisi zimefanyaje, si mara akaunti sijui vitu gani. Mwisho wa siku mtakuja kulalamikiana bure. Si mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi kwa kuwa sio mwanasiasa niliyeiva, mara nyingi huwa napenda sana moja kujumlisha moja iwe na sio moja kujumlisha moja iwe moja au nne. Kwa hiyo mtegemee majibu yaliyonyoka kwangu mimi. Pale ninapohitaji kuwasaidia nyinyi, nitawasaidia sana. Pale ambapo nyinyi mnahitaji kusaidia sisi, mtusaidie sana. Lakini pale ambapo mnadhani Siasa inaweza kuingilia uchumi, epukeni. Si mnaelewa mpaka hapo eh? Mimi hata kama na uchaguzi kesho, siwezi kukudanganya kwamba hapa fanya hivi kwa sababu ili mimi nichaguliwe. Nitakwambia bwana, manager hapa amesema wa SIDO, unakwenda kwa ridhaa yako kuchukua mkopo SIDO, wakati wa kudaiwa unaleta siasa. Hivi mimi mkuu wa mkoa nikija hapo tabaki salama kweli? Na ninasema ukweli kwamba wale wote mliochukua mikopo pale SIDO, msipitize mwezi mmoja, mwe mmejipeleka kwa meneja. Wale wote mliochukua mkopo SIDO, ambaye ulikwenda mwenyewe kuchukua mkopo, msipitize hata mwezi mmoja, mwe mmekwenda kwa meneja na mmeanza kujadiliana mnarejeshaje. Kwa sababu mtu ukikuta mtu amechukua hela za serikali alafu harejeshi, anaonyesha dharau za wazi. Sasa na mimi kwa kuwa ni mwanaume pia siwezi kubali kudharaulika. Lazima tutaumizana tu. Sijui umeelewa mpaka hapo ndugu zangu? Kama umechukua mwenyewe mkopo SIDO, usisubiri meneja aje kuambia unajua naomba hela yangu. Haiwezekani. Hizo zitakuwa ni dharau. Peleka mkopo wako, si umechukua? Sijui mnaelewa mpaka, sijui jamani mnaelewa? Umechukua 500,000, umechukua milioni 1. Mstaarabu wa kweli anakwenda kwa meneja anasema bwana, mimi meneja nilikuwa na tatizo bwana. Kwa kweli nimetindikiwa kibiashara. Naomba angalau katika mkopo wangu wa kurejesha 500,000 kwa mwezi, naomba nijitahidi japo 200,000 mbili tu mpaka hapo nitakapomaliza. Meneja anaona huyu mtu nani? Mstaarabu, ni muungwana. Sijui mnanielewa ndugu zanguni. Lakini hapa hapa kuna watu wanatamani pia huo mkopo wa SIDO ambao nyinyi pia mnao mkononi. Tarehe 25 mwezi ujao mimi namuuliza meneja, je, vipi bwana, wameanza kuja? Wameanza kujieleza, kujiandikisha, kulipa? Wakisema bado, na nukuu kwamba wamenionyeshea mimi mkuu wa mkoa kiburi. Na kama ni hivyo, na mimi namwambia RPC niletee wale. Alafu nakuleta siku ya Ijumaa. Nikuleta siku ya Ijumaa najichelewesha Jumatatu jela. Si sheria hizo tu. Sasa sitarajii Bukoba hapa ambako kuna wasomi wa kisheria wanaungwana tufikie huko. Maana huku ndio sheria zimelala. Sasa sheria tena tunaweza kukosea. Sasa nimeona nizungumze ya jumla kwa upande wetu sisi na kwa upande wenu nyinyi. Sawa sawa? Mimi sihitaji huko tufike. Lakini tukiingia huko tutaumizana. Mkurugenzi ameshasema hela yangu siipati. Si mnaelewa mpaka hapo? Sasa wewe kama una ushahidi sema mimi mkurugenzi nimekulipa hela. Ushahidi huu hapa. Kama hauna waulize viongozi. Jamani, kama sisi tumewapatieni hela, nyinyi hela mmepeleka wapi? Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mnaweza kuwa katika umoja huu mkubwa, mkao mnaongea mpaka mnatoa mapovu. Si umeelewa mpaka hapo? Kumbe mnatoa mapovu kwa ajili ya kufaidisha kikundi kidogo cha watu kama wale. Sawa sawa? Mmeelewa mpaka hapo?